Mtume, kuna taarifa. Hao wote unaona ni walikuwa wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara mazao pamoja na maduka.
Ndio.
Na walienda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuweza kupata nguvu ili kuwasaidia kwenye biashara zao.
Nguvu ili wapate utajiri.
Ndio mtume. Unayemwona hapa kijana alienda kwa mganga, mganga akampa chungu hapa kina asali ndani.
Akampa chungu chenye
Kina asali ndani. Na ndio akamwambia kwenye hichi chungu aweke shilingi 10,000, 5,000, 2,000, naweka humu.
ndani. Awe anaweka humo.
Mganga akamwambia aende kwenye barabara zinazopitwa na watu wengi.
Barabara zinazopita na watu wengi.
Ndio mtume, akachukue mchanga,
Mchanga.
aje achanganye humu.
Akaweka humo.
Anasema akaenda kwenye moja ya barabara ya watu wanaoenda kanisani.
Rudia tena.
Anasema akaenda kwenye moja ya barabara ya watu wanaoenda kanisani, wanaopita wengi, akachukua mchanga akaja akaweka.
Wanaopita wengi,
Na mganga akamwambia pia aende kwenye yale maduka makubwa wanaofungua zile biashara kubwa, zile kamba wanazokata kwa ajili ya bidhaa zilizotoka nje, zile kamba achukue aje aweke, lakini yeye hakuweka.
zile kamba
Na mganga akamwambia ndani ya miezi 3 mambo yako yatakuwa shwari. Lakini cha ajabu, ndani ya hiyo miezi 3 anasema biashara ya mazao iliisha na duka imeisha na amefilisika, amekuwa chini kabisa.
ndio imemaliza kila kitu.
Ndio amemaliza kila kitu mtume.
Kwa brother, nani amekwambia uje hapa tena?
Yesu.
Yesu amekwambia uje huko.
Ndio.
Umejuaje hapa? Kuna mtu alikwambia?
Mke wangu alikuwa anafuatilia.
Okay. Hebu fungua hiyo chungu iko hapa. Maelekezo ya waganga hayo. Haya, beba hiyo, leta, leta, leta. Kuna mambo duniani. Weka. Na wewe brother, wewe ni nini?
Moja wapo ni ya kwangu.
Moja ile ni ya kwako.
Ile ni ya kwangu.
Hii ya ndoo.
Mahubiri yako mtumishi huwa ni sahihi sana. Siku moja ulitoa mfano ya watu wanne. Watu wanne shikamani mikono. Mkishikamana mikono alafu pita katikati.
Upite katikati.
Pita katikati. Maana yake ilikuwa ni nini? Ndio ni maisha nilikuwa naishi.
Ulikuwa unaishi maisha unafungwa huwezi kupita.
Ya kufungwa. Uko peke yako alafu watu wako wanne.
Ndio.
Yale mahubiri yalinitouch sana.
Ndio.
Pamoja na hivyo nilikuwa na maisha safi vibaya mno.
Ulikuwa na maisha safi.
Nilikuwa na gari, maduka la jumla, familia ilikuwa safi.
Ulikuwa na gari,
Sasa hivi familia sina kitu kabisa.
hauna kitu kabisa.
Leo nikipata na ajali tena hapa
Ukapata na ajali. Na ile ulipewa na mganga kwa ajili ya nini?
ile ilikuwa ni kwa ajili ya duka ili kuvuta watu.
Ulipoweka ndio ikafuata duka.
Nikamaliza tu kabisa. Hapa kwenyewe hapa nina changamoto. Tangu nipate ajali yote likunji. Nina kidonda hapa kiponi. Nina na hapa tena. Ni mwaka wa tatu.
Unaamini Yesu anakusaidia leo, anakuponya?
Sana. Kwanza nina amani.
Una amani kwanza.
Mpaka kuja hapa respect.
Umepata amani.
Nataka uongeze kitu kimoja tu. Nipige upako maradufu. Nihamie hapa hapa da.
Uhamie Dar es Salaam.
Nihamie hapa hapa.
Haya, simama hapo. Haleluya. Ai! Tuna mambo ya kufanya leo.